Tunasema aksanti ya mingi sana kwa batakatifu yetu kwa kuitika kujitoa sadaka ya Kimpa Vita, Mbuta Matsoua, Yaya Vita Nkanga, Nengwa Mafuta, Nengwa Nzinga, batakatifu yetu yote, Mbuta Lumumba, Mbuta Sankara, balitika kujitoa sadaka kwa ajili tena ya kutafuta buzuri na uponyaji yetu batu beusi. Kwa ile kazi balifanya juu yetu, tunasema sifa, shukrani ziweze tena kubarudilia. Tunasema aksanti ya mingi sana kwa kiongozi mkubwa ule wa batu beusi kwa wakati ndani ya dunia mwili, Mfumu Kusu Kiambu Nzalapanda na Ngola Misuli ya Nzila, bametika tena kuivala mwili kwa wakati ya timilizo ya uponyaji yetu batu beusi. Bako naonekana usiku kama vile mchana kutufundisha ili tutoke ndani ya mateso, tuingie ndani ya mzuri yetu. Kwa kazi biko nafanya kwetu, tunasema sifa, shukrani ziweze tena kubarudilia. Tunasema aksanti ya mingi sana kwa batate yetu, banatia tena ulinzi yabo kwa upande yetu, bametuchagula ndani ya vita, bakoendelea kutuchunga, kutupatia tena nguvu yabo, tuonekane bale ambao usiku kama vile mchana tutashimama kwa kutumika kazi na kutimiza haja ya kibaba muumbaji kwa wakati ndani ya dunia mwili. Vile vile tunapiga aksanti ya mingi sana kwa viongozi bale banatuongoza mashariki ya Kongo kama vile mashariki ya Afrika, ndani ya kimvuka ya Beka Mene, batinda mina kombo Mama Ndwezi, kwa upendo wabo wa kwetu, kwa kujitoa kwa ajili yetu, bako natuweka ndani ya sala na kutulilia tena kwa dunia yetu ya mizimu. Kwa hiyo kazi bako nafanya juu yetu, sifa, shukrani zibarudilie. Tunasema aksanti ya mingi sana kwa mtwadisi wa kilongo yetu wa siku ya leo kutupatia tena kauli kwa hiyo wakati. Vile vile tunapiga aksanti ya mingi kwetu shie bote ambao tulitika na kutimiza aliko ya kilongo yetu ya siku ya leo, kwetu wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, pamoja na ile mizimu ya vita ambayo alikuja kutusindikiza ndani ya vita siku ya leo. Nyuma ya mtwadisi tunabakaribisha, karibu sana mjina wa Mungu Mfumu Kimbangu wetu. Balongo nke.
Nkembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Ngwa Mpemba Kalunga.
Ezalaka epai na biso.
Kufatana jinsi Vuvamu ni masomo, na kufatana na kukua yetu, tunakuwa na siku yetu za juma. Jinsi kubazungu bako na ba lundi, ba mardi, ba mercredi, ba jeudi, vendredi na ba samedi na ba dimanche yabo. Na shi kwetu tunakuwa na siku zetu. Balongo nke.
Nkembo.
Ndio mbele tuendelee na maandalizi, tungepata mtu mmoja atukumbushe leo tuko siku gani? Labda banengwa. Balongo nke. Mtukumbushe leo tuko siku gani kwa calendrier yetu? Balongo nke.
Nkembo.
Ngamba batata. Batata, leo tuko siku gani kalenda yetu? Banengwa wako sawa, wanataganya, alisha tricher. Balongo nke.
Nkembo.
Alelo.
Moto.
Vuvamu.
Moto tia.
Ngwa Mpemba Kalunga.
Ezalaka epai na biso.
Ngwa Nkandu.
Ezalaka epai na biso.
Kipindi mtwadisi alianza, mimi alisema siku.
Na kama mtu anatembea haye kama iko natumika na mizimu gani, haiziweza kupambana na ile siku. Balongo nke.
Kembo.
Bo. Mungu anaweza tuambia leo tuko siku gani? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani?
Mwaka njo sasa mnanipiga.
Mpigie mikono kwa kuweza siku na mwezi. Kumanaka yetu tuko mtambo ya 4 mwezi wa 12 mwaka 136. Inakutanika na siku ya 7 kumanaka ya bageni. Wapi pale tunakiaka pigana na ile vibaya yote. Tutakuwa na neno fupi kwa nasema tumupiganishe adui. Balongo ke.
Kembo.
Tumupiganishe adui. Adui yetu ni nani? Na juu nini tumupiganishe? Balongo ke.
Kembo.
Tunajikuta ndani ya dunia ya mwili pale mwanzo ya kukua ya Baba Muumbaji. Dunia ya mwili ilionekana kuwa na baraka kwa sababu ilikuwa na uhusiano mzuri pamoja na Baba Muumbaji. Batu balijenga burafiki na masikilizano pamoja na viumbe ya Baba Muumbaji. Umoja, upendo ilionekana katikati ya batu na ilifanya baraka ionekane kudunia ya mwili, na adui hakukuwa nafasi. Balongo nke.
Kembo.
Kufatana na ile Baba Muumbaji mkutia batu kudunia, mtu kama vile kiongozi ule ambaye iko pale juu ya kuongoza viumbe yote ndani ya shurti ya kutunza, kusaidia, kuheshimia na kupenda kila kiumbe. Ndani ya ile njia inafanya baraka na buzuri ionekane kudunia ya mwili, na hata pale kila kiumbe kinashikuta kuwa na uhusiano mzuri pamoja na Baba Muumbaji, yeye ambaye alikiumba. Balongo nke.
Kembo.
Batu kudunia marangi tofauti, Baba Muumbaji anatutia juu tuweze kusikilizana naye, inaomba tujenge burafiki pamoja naye kupitia malaika kapita wetu. Ule malaika kapita ndio banasema Mungu. Balongo nke.
Kembo.
Kipindi tutajenga burafiki na masikilizano na Mungu wetu, itatupatia kuwa ndani ya baraka. Tukichunguza na kusoma hadithi ile ambayo bageni balituletea, Baba anatuonyesha kama taifa la Israeli, batoto wa Jacob, tate yao Ibrahimu, kipindi moya balitengana na Mungu wabo, na mkutengana na Mungu wabo iliomba baingie ndani ya mateso. Wakati banaingia ndani ya mateso, juu batoke ndani ya mateso, inaomba wapate nafasi batafundishiwa nini naacha wanajikuta ndani ya mateso. Banakia tumiwa nafasi ya mafundisho. Balongo nke.
Kembo.
Ndio wanatuambia batoto ya Jakobe, yani wana wa Israeli, balijikuta Misri. Mkujikuta bo Misri, hawakukuwa Misri juu ya kimbia njala, lakini walikuwa juu ya kufundishiwa. Kuliwe bafundisha, banasema juu ya kiburi na kutendea vibaya, bakapata mateso ya miaka 430, 430. Balongo nke.
Kembo.
Jinsi mwalimu alionekana kutesa banafunzi, mwalimu akaingiza tena
Maana omo inapita na mimi napita na pale kabisa hatutaelewanaka.
sheria ya dunia haiko msamaha.
Balongo
Yeye alikia tuambia na kutufunza ke asi hata zambi zako ziwe kama nyekundu saa damu, kama tatubu na kushuka batazigeuza mweupe kama vile theluji, asema vile neige. Balongo ke.
Kembo.
Ase kama hata ziko saa vile mchanga ya bahari, batazisamee na kuzivuta zote. Ijapo sheria ya dunia haiko msamaha, lakini msamaha ni kutengeneza ile kitu yenye uliharibishia mtu. Mfano, kama nimekamata telefoni ya ndugu yangu, mimi ndaitumikisha, kisha ile telefoni mimi naiharibisha, kisha kuiharibisha mimi nenda kwa ndugu naambia unisamee juu niliharibisha telefoni yako, atanambia amenisamee, lakini kipindi yote atakuwa ile telefoni atasikia uchungu ndani yake, itamfanya yeye kutokusamee. Balongo ke, na hataweza kusahau.
Kembo.
Lakini nikisema niliharibisha telefoni yako, alafu sasa mimi nikamata nimebeba kwa reparateur, anaitengeneza, kisha kuitengeneza mimi namrudishia telefoni yake. Sana kwa naiona hata kumbuka tena kama niliharibishia telefoni yake. Vile vile kwetu kufatana jinsi bafalao ile wakati balipanda tofauti na kukua ya shurti ya baba muumbaji. Sababu baba muumbaji shurti yake ni kupenda, saidia, tunza, heshimia kila kiumbe. Na kazi ya mwalimu ni kufundisha mwanafunzi atoke ndani ya bujinga. Ilikuwa na kazi ya kuwafundisha nini chanzo ya mateso. Wakati batelewa nini chanzo ya mateso, itabafanya kuingia ndani ya matengenezo, barudishe tena uhusiano na Mungu wao. Balongo ke.
Kembo.
Mwene hali ya mateso balilia, kilio kafika mbele ya baba muumbaji, akamtuma malaika kapita wabo Jehova, akakutana na Musa na akampatia mission ya kutosha batoto yake ndani ya butumwa. Kipindi tunasoma kitabu ya Biblia Exode chapitre 3 verset 3 kushuka mpaka 15, iko inaonekana na Musa giza alizaliwa Misri, alikuwa ajue tena kama Jehova anakuwaka. Ilimfanya aanze bishana na Mungu wabo. Anamwambia taifa langu la Waebrania linateseka pale Misri, nimekutuma uende ubaokoe. Jehova anaanza mwambia sasa batakuya sasa nafika mbele yabo, bataniuliza nani amenituma? Akaambia naambia ni Mungu wa mababu zao, Mungu wa Ibrahimu, Isaki na Jakobe. Balongo ike.
Kembo.
Wakati tuko nafundisha hii habari, bandugu wetu beusi banatuambiaka Mungu ni mumoya, ye natukorogaka ni maluga. Balongo ike.
Kembo.
Kwa Ibrahimu kunazaliwa mtoto wa kwanza ni Ismaeli, wa pili Isaki. Isaki ndiye anazaa Yakobo na kuendelesha ile kizazi cha Israeli. Kama Jehova yeye Mungu wa Israeli ni jina ndio nakorogaka, mkujiidentifia angesema niko Mungu wa Ibrahimu, Ismaeli, Isaki na Jacob. Balongo ke.
Kembo.
Lakini njoo aliwa kama yeye Ismaeli haiko kiongozi wake, yeye haiko kiongozi wa Ismaeli, alijilimite nafasi yake.
Ni kusema kitu iliacha watoto ya Israeli wanateseka ni wakati balishitenga na Mungu wao. Ndio maana wakati Jehova anamaliza tosha batoto yake Misri, anabafikisha kule Kanana, alibapatia masharti, anawaambia usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Sababu Jehova alikuwa ameona kujua kwamba bangali banawazaka Mungu ule ambao alitumikia wapi Misri. Anashuka Mkumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 13, anasema kama mtu atakuletea Mungu tofauti na mwenye batate yako balijuaka, ule mtu umuue. Balongo ke.
Kembo.
Kwetu beusi, kama leo tunateseka, tunajikuta ndani ya shida, mateso magumu, ni kwa sababu tuliachana na Mungu wetu. Tuliachana na Mungu wetu kipindi tulipokea bamisioneri bale walikuya na dini za kigeni, balikuya na Uislamu, balikuya na Ukristo. Balongo ke.
Kembo.
Wakati banakuya na hii madini zilikia kututenga na kutuachanisha na Mungu wetu. Wakati bamisionere banakuya mu 1885, balifika kwa Roi Zinga Nkuwu. Bado natuambia Zinga Nkuvu iko na maanisha singa ile ambayo ilikuwa natuunganisha na dunia yetu ya kiroho. Yaani dunia yetu ilikuwa natuunganisha na Mungu wetu. Ndio maana Diego Cão mukufika mu Afrika, mu Royaume Kongo, ginzi alikuwa hafika nafasi ile ambayo kuko uhusiano ya dunia ya kiroho na dunia ya mwili, ilifanya kuwe na audience ya miezi 6 mpaka afike nafasi kwa batasikilizana, bapate lugha yake. Wakati afika kwa Zinga Nkuvu, lugha ikapatikana. Balongo ke.
Kembo.
Zinga Nkuvu banakia mbatiza tariki 3 ya mwezi wa 5 mu 1491. Ye alikuwa Zinga Nkuvu, singa mwene tuunganisha na dunia yetu ya kiroho, anakuya batiziwa mujina ya Jean Premier, João Premier. Balongo ke.
Kembo.
Kipindi amefika tu pokea ubatizo, amekata uhusiano yetu pamoja na Baba Muumbaji, amekata uhusiano yetu pamoja na Mungu wetu, inafanya tuanze ingia ndani ya mateso. Mwaka ya kwanza, ya pili, mu mwaka 7, Zinga Nkuvu anakutana buzito ndani ya nchi, buzito ndani ya maisha, alipenda arudie. Lakini ginzi mzungu alikuwa mjanja na alikuwa anajua siri, akaua Zinga Nkuvu, wakampatia sumu, akakufa. Balongo ke.
Kembo.
Mateso yetu inaingia pale, wanaimpose Ukristo kwetu ku Afrika. Mkutuimpose Ukristo inatubeba ndani ya mateso, tunakata mara moja uhusiano na Mungu wetu. Tunaishi ndani ya mateso, fimbo tunazozishiwa kama nyama, tunalima shamba, hatuna droit kuivuna, tulikuwa hatuna droit ya kutembea mugari wala tulale munyumba mzuri. Balongo ke.
Kembo.
Jinsi ile kilio yetu kufuatana jinsi Baba Muumbaji hakuumba mtu juu ateseke, lakini aliumba mtu juu aishi ndani ya baraka. Iko naomba majibu ama kilio yetu ifike kwa Baba Muumbaji na kutafuta namna gani tutatoka ndani ya mateso. Ya Kimpa Vita wanakuya, tunawatrahir, tunawachoma. Tunafika kipindi ya kumaliza 430 ile tulitia watoto wa Jakobo mateso, wetu wa Longo Mfumu Kimbangu Wangitukula masiku ya ni Mungu banaonekana tariki 6 ya mwezi wa 4 ya 1921 tumemaliza lipa deni, ni kipindi tukuwa huru. Balongo nke.
Kembo.
Wetu walongo Mfumu Kimbangu wanakia jua kutugombola. Shie beusi tulikatala ukombozi, balitika kuingia ndani ya gereza juu watutoshe ndani ya prison. Mkutosha ndani ya prison, balituacha ndani ya hospitali. Kufatana na ahadi yake anasema kwamba inaomba mfundishi akuye, na wakati mfundishi atakuya atakia kutufundisha mkutufunza njo naomba tubakie hospitali. Hospitali pale njo kwa balikia tuacha juu tunaonekana kuwa bagonjwa kukosa ujuzi. Biblia wanaandika se taifa inapotea juu kukosa maarifa, taifa inapotea juu kukosa ujuzi. Me taifa ipoteake juu likatala amini. Balongo nke.
Kembo.
Gizi walituacha hospitali, wanatuma sasa mfundishi kukuya sasa kutufundisha tutoke ndani ya mateso tuingie ndani ya kuzuri yetu. Mfumu Kusu kia Munzala Panda la Ngola misongi ya nzila na kia na Vuvamu. Vutuka vana mpambi vutila. Turudie pa nafasi tulipotea. Tulipoteza asili yetu, tukakata uhusiano mzuri pamoja na Baba Muumbaji. Ndio inasababisha kifo inakuwa kwetu kama kawaida, njala ndio inakuwa chakula ya kila siku, tunakatalana, tunabaguana. Balongo nke.
Kembo.
Jinsi adui alielewa kwamba umoja ni nguvu, lakini matengano ni udhaifu, balituletea njia ya kukatalana, ya kutengana. Sote ndani ya Afrika tuko batoto ya baba moja. Nikikutana na mweusi, mimi nimekutanana na ndugu yangu, lakini adui alitufanya tugabulane. Anasema tunaenda hesabia, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Tanzania, huyu ni Angolais, huyu ni Camerounais, huyu ni nani. Inatubeba ndani ya kubakia mudhaifu na inatubeba kutokuwa na nguvu. Yeye Baba Muumbaji ni umoja, upendo, masikilizano. Wakati tunaingia mwa zile hali, tunatengana na Baba Muumbaji. Leo tunajikuta ndani ya kazi ya kurudisha mtu mweusi kwa nafasi alipotea. Balongo nke.
Kembo.
Haiko kazi ya muzaa. Tukichunguza na kuangalia maisha yetu batu beusi, fatana mafundisho ya Leopold II, anafundisha wa missionnaire bake batuevangelize, na ile evangelisation yabo ingie ti mumishokolo ya mifupa, yaani mumwale mule ndani. Ndio maana Mfumu Kusu kia Munzala Panda la Ngola lisongi ya nzila anatuambiaka mweusi iko sawa vile mgonjwa mwenye iko na muréanimer. Juu atoke mule haiko muzaa. Ukicheza kidogo, waganga wakazubala kidogo, anakufa, anaendea kule. Tumepewa kazi ya kufanya bale batu batoke ndani ya busingizi. Beusi tutoke ndani ya busingizi, turudie ndani ya kukuwa na uhusiano mzuri na Mungu wetu. Balongo nke.
Kembo.
Sasa tunaambia batu Mungu wetu, wanatuulizaga Mungu ni wangapi? Balongo nke.
Kembo.
Na jibu tena kwa Biblia, kama Jehova alijiidentifier kwa Musa ke ni Mungu wa Ibrahimu, Isaki na Jacob, na akasema taifa lake la Waebrania linateseka Misri. Bale wa Misri nabo ni taifa ya nani? Maana nao wanakuwa na baba yao.
Tulitazama hata matabia. Sasa nasema Mungu ni mmoja, baba zikuwa mnyumba moya na watoto isha wapatie matabia tofauti tofauti. Me baba na nyumba yake anatiaka masharti. Juu nyie mwelewani na nyie watoto yangu, mko mnasema hivi, mkule hivi, mvale hivi na mtembee hivi. Wakati mtatimiza hii, ndakuwa na burafiki na nyie. Kitu inaonekana ni tofauti ya ba Mungu inakuwa na tofauti ya batume bale ambao wanatumiwa kipindi batu bako ndani ya shida. Tukaenda kwa Baarabu, banakuwa na Mungu wao Mahome, Ala samani, banakuwa na Mungu wao Ala. Ala anakuwa na representant wake Mahome, akataka fanya kila kitu, bako na matabia zao. Zile matabia ni kusema yeye Ala alipokea kwa baba muumbaji na anashusha kwa Mahome, naambia wale watoto juu wasikilizane na mie, bako wanatembea hivi. Tunaenda ku race blanche, banakuwa na Mungu wao Jehova, mtume wao Yesu. Nabo kula nawaambia juu mkuwe na masikilizano na mie, mkuwe mnatembea hivi. Balongo nke.
Kembo.
Tunafika mumaenoria bashino bajapone bakoree banakuwa na Mungu wao Izwara, representant wake kwa batu Prince Buddha. Na maisha atakwambia wale banarudiaka sanamu. Balongo nke.
Kembo.
Banakatala sanamu ya Wabuda, lakini wanakamata sanamu zeziko na kanisa ya Katoliki. Picha ya tate yako anakuwa shetani juu lalo ni muloto, unakutana nayo na mulalo ni loto, unakutana mule mwenye alishacha mwili anakuwa shetani. Balongo nke.
Kembo.
Kiti balielewa kama pale njoo kuko ile siri, banapatia maverse, hakuna uhusiano kati ya mwenye kufa na aliye hai. Lakini tukisoma kitabu ya Marko sura ya 9 mstari wa kwanza, Bango natuambia wakati Yesu alikutana mission na kuwa buzito, kazi walimpatia na kuwa buzito, akakamata Yakobo na Yohana kama na nani, wakapanda kumulima. Alipokuwa akiomba, akaita Musa na Eliya wakaonekana kwake. Na wakati walionekana kwake, wanasema umbo yake ikabadilika, hakuwa na picha ingine. Musa alikuwa alishakufa, Eliya alikuwa alishakufa. Kama uhusiano haiko kati ya benye walishakufa na benye biko hai, yeye Yesu alienda fanya nini? Kuita Musa na Eliya. Balongo nke.
Kembo.